Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya muraja ya Qur'an na Jibril? Basi kwa nini sisi hatufuati njia ya waliokuwa wema na kufanya muraja ya elimu? Na huyu anaweza kuwa anasema hakuna mmoja ashayeniuliza ni swali gani tutaulizwa katika kaburi. Kwa hivyo hii ndo njia ya waliokuwa wema. Walikuwa na majlis ya kukumbushana elimu. Kwa hivyo tulisema martaba ya dini ya kwanza ni Islam. Islam iko na arkan tano. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, yani hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ninakufuru kwa zile vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa Allah. Kwa hivyo nathibitisha ibada kwa Allah peke yake. La ilaha illa Allah unaweza sema ni kama nyumba iko na nguzo mbili, kama vile meza iko na nguzo nne. Nguzo ya kwanza unakufuru na vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa Allah. Unakanusha vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa Allah. Nguzo ya pili ni kuthibitisha ibada kwa Allah peke yake. Moja katika nguzo hizi kama haitakuwepo nyumba inaanguka. Kwa hivyo lazima la ilaha illallah iwe na nguzo mbili. Ya kwanza unakufuru na vitu zote zinazoabudiwa isipokuwa Allah, na ya pili unathibitisha ibada kwa Allah peke yake. Rukuni ya pili ya Uislamu ni kusimamisha swala. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kusimamisha sala na hakusema sala? Ndo ulete sala vile Allah ameamrisha, kuzingatia arkan zake, wajibati zake na sunna zake, na ukae mbali na zile vitu zinazovunja sala. Rukuni ya tatu ni kutoa zaka. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kutoa zaka na hakusema zaka? Kwa sababu ni lazima ichukuliwe kwa mali maalum na kwa muda maalum na kwa kiwango maalum, na kadhalika inapatiwa watu maalum. Kwa sababu watu wengi wanauliza swali, wanasema nataka kupatia mama yangu zaka au bibi yangu au watoto wangu. La, si hivyo. Hutoi zaka vile unataka. Rukun ya nne ni saum Ramadhan, na rukun ya tano ni kufanya haj huko Makka kwa yule akona uwezo. Haj ni mara moja kwa umri ya binadamu, na mwenye akona uwezo anafanya wepesi wa kutimiza haj. Wallahu a'lam.